Habari msikilizaji wa Simulizi kutoka hapa katika chaneli yetu. Leo nakuletea simulizi ya msichana ambaye alikuwa akifanya kazi katika nchi ya Oman. Simulizi yenyewe inasema sitasahau kilichonipata Oman, na leo tuko sehemu ya kwanza. Ilikuwa ni mara ya kwanza katika maisha yangu kupanda ndege. Licha ya kuwa na wasiwasi juu ya maisha ninayokwenda kuishi katika nchi ngeni ya Kiarabu, nchi yenye utamaduni na sheria tofauti na nchi yangu. Hata hivyo, hilo halikunifanya kutoona fahari kuwa ndani ya Fly Emirates Airlines iliyokuwa ikikata mawingu kwa kasi ya ajabu. Nikiwa nimeketi katikati siti ya dirishani, nilipotizama nje niliona tupo katikati ya mawingu meupe yaliyozagaa katika anga na kuleta taswira kama shamba la pamba lililomea. Nilikuwa nimevaa visikilizo vya masikioni, wengi wetu tunaita earphones kwa jina la Kiingereza, nikisikiliza muziki uliokuwa unatokea kwenye Walkman yangu ya CD kupitia kwenye visikilizo vya masikio. Ilikuwa ni jambo jingine lililoleta burudani nafsini mwangu. Sikumbuki tulitumia muda gani kusafiri angani. Ninachokumbuka, baada ya muda mrefu kupita, sauti ya mhudumu wa ndege kupitia spika zilizokuwa ndani ya ndege ilisema, "We are about to land, all passengers of Fly Emirates Airlines. Make sure your belt is closed." Abiria wote wa Fly Emirates Airlines mnatakiwa kufunga mkanda kwani ndege inakaribia kutua. Sauti ya mhudumu wa ndege ilisikika kwa Kiingereza na kurudiwa kwa Kiswahili. Ni sauti hiyo ndiyo ilinishtua, nikaangalia saa yangu ya mkononi. Ikanionyesha ilikuwa ni saa 2 usiku. Nilifunga mkanda kama tulivyotakiwa, kisha nikatulia kwenye kiti. Mapigo ya moyo yalianza kwenda kasi, hofu ikanijaa moyoni mwangu. Wasichana wanaokwenda kufanya kazi Oman, baadhi yao wanabakwa, wanamwagiwa maji ya moto na hata kuuawa. Kubwa kuliko vyote, nchi ile ina sheria kali dhidi ya makosa mbalimbali. Nilikumbuka maneno hayo niliyoambiwa na mama yangu siku moja baada ya kumpa wazo la kutaka kwenda Oman kufanya kazi za ndani. Taswira ya mandhari ya kijiji cha Nguruka huko mkoa wa Kigoma ilinijia kichwani. Na wakati taswira ya kijiji inapita ubongoni mwangu, ilikwenda sanjari na picha halisi ya maisha yangu nikiwa miongoni mwa wenyeji wa kijiji hicho kinachokaliwa zaidi na wakazi wa makabila ya Waha, Wanyamwezi na Warundi wachache waliojipenyeza wakitokea nchi jirani ya Burundi. Baada ya kumaliza kidato cha nne, nilikuwa miongoni mwa wanafunzi wachache waliochaguliwa kujiunga na kidato cha tano kwenye shule ya sekondari ya Kibasila iliyoko jijini Dar. Zilikuwa ni nyakati za furaha maishani mwangu, pengine kuliko nyakati nyingine zozote, lakini nyakati hizo hizo furaha yangu iligeuka na kuwa majonzi yasiyoweza kusahaulika kichwani mwangu. Hatuwezi kumudu gharama za kukusomesha mwanangu. Shule uliyofaulia ni shule ya kutwa. Maana yake ni kwamba upangishiwe chumba na upate huduma kama mwanafunzi. Hiyo ni mbali na ada, sizungumzii nauli na mambo mengine ya shule. Mji wa Dar wenyewe unausikia tu. Ni mji wenye sifa ya kuwa na gharama kubwa ya maisha kama nini, mama alinieleza siku moja. Sikubishana na ukweli wa maneno yale. Alichokisema mama kilikuwa sahihi kabisa. Familia yangu ilinuka ufukara. Mara kadhaa nilikuwa nikishuhudia tukishinda na kulalia uji usiokuwa na sukari. Sio mara moja kuchekwa nikiwa shuleni. Lilikuwa ni jambo la kawaida kudharauliwa, kuzomewa, hata kutengwa kwa kuvaa nguo zilizochoka na kuchanika chanika, kiasi cha kutoa picha kamili ya kiwango cha ufukara ulionizingira. Wala halikuwa ni jambo la kushangaza kuacha kwenda shule na kuingia porini kukusanya kuni na kuuza kwa watu, na pesa kidogo ninayoipata Ndiyo nilitumia kwa kula, kununulia madaftari na sare za shule. Niliishi maisha ya kifukara tangu nazaliwa hadi nilipokuwa binti mwanamwali. Nikiwa msichana mrembo wa miaka 21, nilikuwa ni mtu mwenye ndoto na matarajio makubwa sana kama vijana wengine. Japokuwa nilikuwa natoka kwenye familia maskini. Nilisumbuliwa na wanaume wa Kware pale kijijini na baadhi yao walitumia umaskini wangu kama njia rahisi ya kunipata. Lakini ajabu, nilikuwa na msimamo usioyumba. Niliamini mwanaume pekee atakayeujua mwili wangu ni yule atakayekuwa mume wangu. Kwa kweli nilikuwa ni mwanamke mwenye matarajio makubwa sana, lakini ndoto zangu zilizimishwa na ufukara ulionizingira. Niliyakumbuka hayo nikiwa nimetulia ndani ya ndege iliyotarajiwa kutua dakika chache katika nchi ya Oman. Nilitokwa na jasho lililotokana na hofu huku nikijihisi tumbo likichemka kadri tulivyokuwa tukiusogelea uwanja wa ndege wa jiji la Muscat nchini Oman. Dakika chache baadaye ndege ilikuwa ikiserereka kwa kasi kwenye ardhi ya nchi ya Oman jijini Muscat. Baada ya kusimama, tulianza kuteremka, abiria mmoja mmoja. Nilipoikanyaga ardhi ya nchi hiyo, nilijiona nikiwa kiumbe mdogo misili ya sisimizi. Nilijiona ni mtu nisiyekuwa na dira kwenye ulimwengu mpya. Utitiri wa magorofa yaliyochomoza kama uyoga sambamba na barabara za flyover zilifanya nijione kama ndio nakwenda kupotelea katika jiji hili. Are you Agrippina? Wewe ni Agrippina? Nilisikia sauti moja ikinisemesha. Nilipogeuka, nilimwona mama mmoja mnene wa umbo aliyevaa baibui sehemu yote ya mwili wake isipokuwa uso pekee. Mkononi akiwa na bango lililoandikwa jina langu. Yeah, I'm Agrippina. Who are you? Ndiyo, mimi ni Agrippina. Wewe ni nani? Nilimhoji. Naitwa Mariam Rashid. Nina taarifa za ujio wako. Mimi ndiye nitakayekuwa mwenyeji wako hapa Oman. Yule mama alisema kwa Kiswahili huku akipokea begi langu la nguo. Kumbe unazungumza Kiswahili? Niliuliza kwa waka. Ndiyo, mimi ni Mtanzania kama wewe. Tena ni Msambaa wa milimani. Natokea maeneo ya huko Lushoto, kijiji cha Makose, mkoani Tanga, aliniambia yule mama. Kwa kweli nilifurahi kukutana na mwanamke yule anayezungumza Kiswahili kwenye taifa hilo la Kiarabu. Lakini hata hivyo, kwa muda mchache sana niliotumia kutambuana na yule mwanamke aliyejitambulisha kwa jina la Mariam, kuna mambo niliyoyagundua kutoka kwake, mambo ambayo yalinitisha vibaya mno. Pamoja na kuwa na wasiwasi dhidi ya yule mtu, sikutaka kabisa kuonyesha hali ya hofu wala wasiwasi. Wakati wote nilitengeneza uso wenye tabasamu bandia mbele ya macho yake. Tulitoka nje ya uwanja ule na kuchukua taksi kisha tukaanza safari ya kuelekea mahali nisikokujua. Tulitumia nusu saa kufika sehemu iliyokuwa na nyumba nyingi ambazo sio tu hazikujengwa kiramani, lakini pia zilikuwa ni nyumba zilizochoka. Hapa panaitwa Deira, Mariamu alisema, tukiwa mbele ya nyumba moja iliyoonekana kuchakaa kwa kukosa ukarabati wa muda mrefu. Hapa ndipo ninapoishi, lakini kwa sasa tutaishi wote kwa muda wa siku 2. Nitatumia muda huo kukueleza sheria na taratibu za nchi hii kabla ya kwenda kuanza kufanya kazi za ndani. Watu wanasema sheria za hapa Uarabuni ni ngumu, nilimuuliza. Hapana, sio ngumu, ila inategemeana na wewe utakavyozipokea. Ukizipokea sheria za hapa katika mtazamo wa ugumu, kwa kweli utashindwa, lakini ukizichukulia kwa wepesi na kuzitekeleza, huwezi kupata tabu. Pamoja na maelezo ya Mariamu bado hayakunifanya kutoogopa. Matukio ya mabinti wa Kitanzania kubakwa, kuunguzwa kwa maji ya moto, wakati mwingine hata kuuawa. Sambamba na hayo, kila ninapofikiria familia yangu, familia iliyozingirwa na umaskini wa kupindukia, nilijikuta napata nguvu na hata kutoogopa lolote.
Masaa 48 baadaye, mimi na Mariam tulikuwa kwenye taksi kuelekea sehemu moja iitwayo Suwaiq. Ni kilomita 50 kutoka mjini Muscat. Huko ndipo mahali nilipotakiwa kwenda kufanya kazi. Ni huko ambapo kulikuwa na familia ya tajiri aliyeitwa Abdalla Mustafa, ambaye ndiye niliyetakiwa kwenda kuanza kazi nyumbani kwake. Karatasi za majibu yako ya vipimo vya hospitali unazo? Mariamu aliniuliza wakati gari likikunja kushoto na kuiacha barabara kubwa ya lami na kuingia kwenye barabara iliyokuwa na changarawe nyingi. Karatasi zipo kwenye begi, kwani majibu ya vipimo bado yanahitajika hadi huku? Ndiyo, alinijibu kwa ufupi. Nilijiuliza moyoni, ina maana huko niendako wao waajiri hawajui kuwa siwezi kuwa kwenye nchi hiyo pasina kupima? Vipi tena wahitaji majibu ya vipimo? Wakati nikiwa bado najiuliza, gari lilikata kona na kuacha ile njia yenye changarawe na kuingia kwenye njia nyembamba iliyokuwa na marumaru. Pembeni ya njia hiyo kukiwa na miti mingi iliyopandwa kwa mpangilio mzuri. Gari lilikwenda kwa mwendo wa taratibu mita kama 20 tukawa mbele ya nyumba kubwa iliyokuwa na sifa zote za kuitwa nyumba ya kifahari. Baada ya dereva taksi kulipa ujira wake na kuondoka, tukasogea kwenye geti la jumba lile. Mariamu alibonyeza swichi ya kengele iliyokuwa pale getini, na muda mfupi baadaye alikuja mvulana wa Kisomali kufungua. Nilipogonganisha macho na yule mvulana, kitu fulani kisichoelezeka kilipita kichwani mwangu. Macho yangu yalinata kwa yule mvulana kwa nukta kadhaa. Alizungumza na Mariamu kama watu wenye kufahamiana kwa muda mrefu. Kilichonishangaza zaidi, aliongea kwa Kiswahili. Alikuwa ni mtu mcheshi na mkarimu. Kiswahili chake kilikuwa na lafudhi ya Kimombasa. Kwa kweli alionekana ni mtu mwenye kufurahia maisha wakati wote. Baada ya maongezi ya hapa na pale, alitufungulia geti na kuingia ndani. Ndani ya lile jumba la kifahari kulikuwa na eneo kubwa la wazi ambalo lilipandwa bustani ya maua na nyasi fupi za kijani kibichi. Upande wa kaskazini kulikuwa na bwawa dogo la kuogelea sanjari na viti vichache vya kukalia vilivyokuwa chini ya miavuli midogo mahususi kwa kimvuli. Mbele ya nyumba hiyo kulikuwa na magari ya bei mbaya yaliyopaki kwenye parking maalum iliyojengwa kiustadi. Hapa ndipo utakapofanya kazi, hatimaye Mariamu aliniambia. Pazuri sana. Ndiyo, ni pazuri. Hata mshahara utakaolipwa utakuwa mnono, mradi uwe tayari kukabiliana na changamoto zitakazo kukabili. Aliposema hayo, taswira ya kubaka ikanijia. Wakati huo huo alitokea mwanamke mmoja wa Kiarabu aliyekuwa na sifa zote za kuitwa mrembo. Pamoja na uzuri wake, lakini midomo na macho yake yalinijulisha kuwa mtu yule alikuwa ni mtu aina gani: majivuno na dharau. Asalamu alaikum, alitusalimia. Waalaikum salam. Huyu ndio yule mtu mweusi kutoka Tanzania? Alisema. Kauli ile ilinifanya niendelee kuamini kuhusu fikra zangu juu ya tabia ya yule mwanamke wa Kiarabu. Ndiye, Mariamu alimjibu. Mmempima na mmeona hana ukimwi? Hana. Ebola na TB je? Hana pia. Piteni ndani, alisema yule msichana. Huyu anaitwa Zakia Almajid, mke wa Abdalla Mustafa, Mariamu alininong'oneza tukiwa tunaingia ndani. Nilishusha pumzi ndefu na kwa mara ya kwanza nafsi yangu ilikiri kuwa nipo kwenye uwanja wa vita. Pamoja na kukarahishwa na maswali yale, lakini nilivyoingia tu ndani ya lile jumba, akili yangu ikahamia kwenye mandhari nzuri ya mule ndani. Niwe mkweli, tangu nizaliwe hadi leo hii sijawahi kuona sebule nzuri kama sebule la jumba la kifahari la Tajiri Abdalla Mustafa lililopo Suwaiq, nje kidogo ya jiji la Muscat nchini Oman. Macho yangu yalikuwa hayatulii. Niligeuza shingo huku na kule, nikivutiwa na fenicha hali zilizokuwa mule ndani. Nilikuwa mtulivu wakati Mariamu akifanya mazungumzo na yule msichana wa Kiarabu kuhusiana na mchakato wangu wa ajira. Shika hii, Yule msichana wa Kiarabu alisema. Agripina, soma vizuri huu mkataba wako wa kazi, kisha tia saini hapo chini, alisema Mariamu nikiwa nimeshika ile karatasi niliyopewa na yule mwanamke wa Kiarabu. Nilipitia ule mkataba ulioandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Sikuamini nilipoona nitalipwa kiasi cha rial 100 ambayo ilikuwa karibu shilingi 600,000 na ushee kwa pesa ya Tanzania. Yaani kufanya usafi, kuosha vyombo, kufua na kupika, hivyo tu nalipa 600,000 na uchafu, niliwaza. Niliona ni pesa nyingi nilizotakiwa kulipwa ukilinganisha na kazi nitakazokuwa nikifanya. Niliamini wakati wa kupunguza umaskini kwenye familia yangu ndio huo. Sikutaka kuchelewa, nilimwaga saini kwenye yale makaratasi na nikawa nimeingia mkataba wa miaka 2 kwa makubaliano ya kuongezewa mkataba endapo mwajiri wangu atakubaliana na utendaji wangu wa kazi. Na hiyo ndiyo ilikuwa stori ya binti Agripina aliyekuwa akifanya kazi nchini Oman. Je, nini kitaendelea? Leo tumepata kuona kuanzia mchakato wa safari ya kutoka Tanzania mpaka kufika katika nchi hiyo ya Oman. Lakini pia tuendelee kufuatilia chaneli yetu hii ya YouTube ili kujua mwendelezo wa kisa hiki ambacho Agripina amesema hatusahau kilichompata Oman. Tukutane tena sehemu ya pili.